Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana elimu, maarifa, knowledge. Kwa hiyo kama unavyoona hapo mbele, somo ambalo tunaenda kujifunza leo, tunaenda kujifunza nini maana ya bull run, nini maana ya bull run kwenye cryptocurrency. Tunasikia kwamba kuna bull run inakuja, bull run inakuja, lakini sasa twende tukaiangalie bull run maana yake nini. Unaposema bull run kwenye cryptocurrency inamaanisha ni nini, au ni kitu gani hiki, ni kipindi gani hiki? Sasa kabla sijaingia kwenye somo, wewe kama ni mgeni wa hii channel hakikisha unabonyeza hilo neno subscribe lililoandikwa subscribe kwa rangi nyeusi, kisha utabofya alama ya kengele, kisha utachagua neno all. Manake kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo nitakuwa ninaweka kwenye hii channel. Sasa twende tukaanze somo letu la leo kwamba bull run, unaposikia bull run ni kipindi ambacho bei ya pesa mtandao au cryptocurrency nyingi huwa zinapanda bei kwenye masoko yake. Kwa hiyo bull run hii ni neno, kwa mfano kwenye cryptocurrency huwa tunatumia maneno kama vile bull na bearish. Ukisikia bull maana yake soko limepanda, bearish maana yake soko limeshuka. Kwa hiyo kuna bull market na kuna bearish market. Umeona? Kwa hiyo bull run maana yake ni kile kipindi ambacho bei ya pesa mtandao nyingi. Nikisema pesa mtandao ni zile tunasema, hii ni kwa Kiswahili tunasema pesa mtandao, lakini kwa Kiingereza zinaitwa cryptocurrency au coin au token mbalimbali. Cryptocurrency ambazo kwenye crypto kuna coin au kuna token. Sasa hizi zinakuwa nyingi, zinakuwa zinapanda bei kwenye masoko yake, kwa sababu cryptocurrency huwa zinauzwa kwenye masoko mbalimbali, masoko ambako unaweza ukanunua cryptocurrency na kuzihifadhi huko au ukazitransfer kutoka kwenye hilo soko husika na kupeleka kwenye wallet yako. Kwa hiyo unaweza ukanunua ukazihifadhi huko huko, kwa sababu kunakuwa kuna wallet za kuhifadhia, na pia unaweza ukanunua ukatransfer kutoka kwenye soko moja na kupeleka kwenye wallet yako. Kwa hiyo hiki ndio kipindi kina, hiyo ndio maana ya bull run. Na kufanya bei ya pesa mtandao moja kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Yaani kipindi hiki cha bull run kinapotokea, kinafanya bei ya pesa mtandao moja au crypto au cryptocurrency moja kuwa na thamani kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Sasa twende tukaangalie sababu gani zinazosababisha hii bull run iweze kutokea. Sababu zinazosababisha hiyo bull run zipo nyingi, ila sababu kubwa ni Bitcoin halving. Bitcoin halving. Ninaposema Bitcoin, hii ni coin mama, ndo coin ya mwanzo kuanzishwa kwenye blockchain yake ambayo inaitwa Bitcoin. Sasa hii Bitcoin inapokuwa inafanya halving, basi ndio inapelekea bull run, kwa sababu coin zote ambazo zilizoanzishwa baada ya Bitcoin zinaitwa alternative coin au alter coin. Kwa hizo zote nyingine zote ukitoa Bitcoin zinaitwa alternative coin. Sasa Bitcoin inapokuwa inafanya halving, sasa inapofanya halving ndio inapelekea soko lake kuweza kupanda, kufanya masoko ya cryptocurrency mbalimbali kuweza kupanda na kufanya bei ya crypto moja kuwa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Sasa hebu tukaangalia Bitcoin halving ni nini? Bitcoin halving hiki ni kipindi ambacho Bitcoin blockchain au blockchain ya Bitcoin inatoa zawadi kwa validator wake, wa validators. Inatoa zawadi kwa validator. Naposema validator, maana yake hawa ni wathibitishaji wa miamala kwenye blockchain ya Bitcoin, ndio wanaitwa validator. Hawa ni wathibitishaji wa miamala kwenye blockchain ya Bitcoin. Sasa Bitcoin inaenda kutoa zawadi kwa validator wake. Umeona? Inatoa zawadi kwa validator wake, na hii inafanyika kila baada ya miaka 4. Hii inafanyika kila baada ya miaka 4 na kusababisha idadi ya Bitcoin Idadi ya Bitcoin kuwa ndogo kwenye blockchain yake. Kwa hiyo inapokuwa inafanya halving inasababisha idadi ya Bitcoin hizo kwenye blockchain kupungua, hivyo zinakuwa ndogo na kusababisha mahitaji yake kuwa makubwa kwa wawekezaji na kufanya thamani ya Bitcoin moja ipande maradufu. Kwa hiyo Bitcoin zinapopungua kwenye blockchain, umeona, kwa inasababisha thamani ya Bitcoin iweze kupanda. Hivyo kwa sababu inakuwa inahitajika, watu makampuni mbalimbali wanakuwa wanahitajia au wawekezaji, watu wanahitaji kununua kwa ajili ya kuwekeza, kwa hiyo inahitajika. Hivyo kutokana na mahitaji yake yanakuwa mengi na Bitcoin zimepungua kwenye blockchain yake, hivyo inafanya bei ya Bitcoin moja iweze kupanda maradufu. Hivyo bei ya Bitcoin inapopanda inasababisha pia coin nyingine ziweze kuwa bei zake kupanda pia. Kwa hiyo zitapanda maradufu na kuwa coin moja na kuwa na bei ya juu zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Hii pia hupelekea bei ya cryptocurrency nyingine kupanda. Hivyo wakati mzuri wa mtu kuwekeza au kununua cryptocurrency na kuzihifadhi kwenye wallet zao ni huu ambao bado cryptocurrency nyingi bado bei zake ziko chini. Kwa hiyo kipindi hiki sasa kabla ya bull run, kipindi kabla cha bull run hakijatokea, kwa hiyo muda mzuri wa kununua cryptocurrency, wa kununua coin, wa kununua token mbalimbali ni huu, kwa sababu utaweza kununua coin bado zikiwa katika bei ya chini, bei ya chini bado hazijapanda, kwa hiyo utaweza kuzihifadhi. Hivyo ikifika kipindi cha bull run unauza na kujiingizia pesa nzuri, sababu bei ya cryptocurrency nyingi zinakuwa na thamani kubwa. Kwa hiyo ikifika bull run cryptocurrency nyingi zitapanda bei. Kwa hiyo zikishapanda bei, kumbuka wewe ulinunua awali sasa hivi kabla bei haijapanda. Kwa hiyo maana yake ikipanda na thamani ya coin zako au crypto zako ulizonunua pia zitapanda maradufu na kuwezesha wewe kuingiza pesa nzuri zaidi ambayo haujawahi kuipata hapo mwanzo. Sasa twende tukaangalie mfano hapa. Nimetoa mfano ili kuelezea hiki nilichokielezea hapo juu, kukuonyesha wewe kwamba je, utaweza kupata thamani kiasi gani. Kwa mfano, nimetoa mfano, unaweza ukanunua cryptocurrency sasa za dola 20 kwa bei ya shilingi 0.04 kila coin. Kumbuka unanunua, yani mfano, kwa mfano unanunua, unasema mimi nataka ninunue crypto, ninunue coin za dola 20, lakini crypto yoni naenda kuinunua bei yake kwa kila crypto moja ni dola 0.004, maana yake haijafikia hata dola moja. Kwa hiyo unanunua. Ukishanunua, kwa hiyo maana yake kwa dola zako 20, ukichukua 20 ukagawanya kwa bei ya crypto moja, utaenda kupata crypto 500,000. Utaenda kupata crypto 5,000 ambazo hizi tunasema ni crypto au coins au token. Utaenda kupata coin au tokens 5,000. Utapata hizo. Sasa ikifika bull run, hizi coin ulizonunua leo hii za dola 20 kwa bei ya dola 0.04 kwa kila coin, ikapanda bei hiyo coin ulionunua kwa dola ya bei ya dola 0.04, ikipanda bei hiyo coin kutoka 0.04 mpaka kufikia dola 50 kwa coin moja, manake tayari hapo utakuwa umejitengenezea pesa nyingi, manake utakuwa umeingiza pesa zifuatazo. Manake utachukua zile idadi ya coin ulizozipata kwa ulizonunua kwa dola 20, utachukua na bei mpya ambayo itakuwa bei ya kupanda kwa thamani ya hiyo coin. Kwa mfano imepanda, imetoka dola 0.04 mpaka kufikia dola 50. Kwa hiyo utachukua coin zako ulizokuwa nazo 5,000 utazidisha na bei ya hizo coin mpya ambazo ni bei ya coin, bei ya coin ambayo imepanda dola 50. Kumbuka imepanda, mwanzo ulinunua ikiwa katika dola 0.04, sasa ikapanda mpaka kufikia coin moja dola 50. Huyu nimetolea tu kwa kiasi cha chini, lakini coin inaweza ikapanda zaidi hapo. Kuna nyingine zinapanda mpaka dola 200, 300, kuna nyingine zinapanda mpaka kufikia dola 1,000 na kadhalika. Sasa wewe ukinunua coin zako 5,000 tu kwa dola 20, umenunua coin 5,000 kwa dola 20, halafu ile coin ikapanda Mpaka kufikia coin moja sawasawa na dola 50, manake utakuwa umejiingizia kiasi cha dola 250,000. Sasa hizi ni dola, kumbuka hizi ni dola, sio pesa za Kitanzania, dola 250,000. Sasa hizi dola mia mbili, dola elfu mbili na dola 250,000 ukizibadilisha katika pesa ya Kitanzania ni mamilioni mengi ya pesa. Kwa hiyo hapo tayari unakuwa umeshabadilisha maisha yako. Kwa hiyo kwa mfano sasa tunabadilisha, tuchukulie thamani ya dola moja sasa hivi, dola moja thamani yake ni sawasawa na shilingi 2630 ya Kitanzania. Umeona eh? Shilingi 2630 ya Kitanzania. Kwa hiyo ukichukua hizo dola 250,000 ukazidisha na bei ya dola moja kwa pesa ya Kitanzania shilingi mia sita, shilingi 2630, utaenda kupata pesa za Kitanzania hizi hapa ambazo hujawahi kuzipata katika maisha yako au hujawahi kuzimiliki. Utaenda kupata 657,500,000. 657,500,000. Kwa hizo ni pesa nyingi sana. Kumbuka wewe ulinunua coin kwa dola ngapi? Dola 20 tu, dola 20 sasa kama na shilingi 54,000 au shilingi 55,000. Lakini baada ya bull run sasa zile coin ulizonunua za dola 20 zimekwenda kupanda mpaka kufikia thamani yake dola mia mbili, dola 250,000, ambao ukizibadilisha kwenye pesa ya Kitanzania ndo unakuja kupata hizo shilingi milioni mia sita, milioni mia sita na milioni mia sita, milioni mia sita na milioni mia sita, mia sita hamsini na saba na laki tano, milioni 657,500,000. Kwa hivi ndivyo jinsi bull run inavyoweza kubadilisha maisha yako. Sasa pendelea kufuatilia kwenye hii channel, naandaa somo ili kuandaa coin ambazo nataka nitoe coin 10 ambazo zitakuja kufanya mapinduzi kwenye bull run hii inayokuja. Kwa hiyo nitakaa nitafanya uchunguzi wangu na kufanya utafiti coin ambazo ni zile potential coin ambazo zina umuhimu mkubwa na zitapanda maradufu. Kwa hiyo nitakuja kuzitoa hapa ili watu sasa kama wanataka kuwekeza basi mwenyewe utanunua hiyo coin na kuihifadhi ili ikifika bull run sasa uwe uweze kujiingizia kipato kizuri cha pesa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kama umependa hili somo basi hakikisha una subscribe na kushare hii video kwa marafiki zako ili nao waweze kupata elimu hii. Kumbuka leo tulikuwa tunazungumzia nini maana ya bull run na kuweza kunufaika kupitia hii bull run kwenye cryptocurrency. Kwenye crypto jamani, utajiri upo, sema tu ni knowledge ndio inahitajika, maarifa na ndio yanayohitajika. Mamilionea wengi wapo kwenye hii tasnia ya cryptocurrency, wamejificha, huwezi kuwajua kwa sababu milionea, cryptocurrency zina vifaa vyake vya kuhifadhiwa. Cryptocurrency hazihifadhiwi benki, zinahifadhiwa kwenye masoko au kwenye wallet, na wallet zinakuwa kwenye simu za watu, kwa hiyo mtu hawezi kujua. Lakini kuna watu ni mamilionea, mabilionea, matrilionea, lakini huwezi kuwajua kwa sababu cryptocurrency inatoa mamilionea wengi sana kupitia njia kama hizi ninazozielezea na ninazoelekeza hapa. Wewe angalia tu, umenunua coin za dola 20, lakini ilipofika bull run zilivyopanda, zikakuletea zile za dola 20 zikakuletea milioni 250,000 kwa pesa za Kitanzania. Hiyo ni milioni mia sita na milioni 657,500,000, sio pesa ndogo. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi tunavyoweza kujifunza. Kwa hiyo kama umependa basi hakikisha unabonyeza ile gumba kuonyesha kwamba umelike. Asanteni sana kwa kunisikiliza.